Nashon, ngoja malizia.
Ngoja kwanza nimalizie.
Ehe, Nashon.
Mimi nachokiona bwana, kwanza viongozi wa klabu ya Simba wanatakiwa kupambana sana kulinda thamani ya timu yao, kwa sababu kwa picha inavyoonekana, unajua Jonas Mkude ni legend wa klabu ya Simba, amecheza zaidi ya misimu 10 pale, lakini mwisho wa siku alikwenda kujiunga na Yanga.
Eh.
Amekwenda Chama ambaye amecheza misimu 5, alianza ile misimu 3, baadaye akaondoka, akarudi amecheza misimu 2. Maana jumla amecheza Simba misimu 5. Mwisho wa siku tena anaondoka anakwenda kujiunga na Yanga. Leo hii Mohamed Hussein ambaye yeye amekaa misimu zaidi ya 10 pia katika klabu ya Simba. Amekaa misimu 10 Simba, anatoka tena anakwenda kujiunga na Yanga. Wachezaji hawa ni wachezaji ambao ni icon kwenye klabu. Hawa ni malegend wa klabu, wachezaji ambao wana mchango kwenye timu. Sasa leo hii wanaonekana wanatoka kwenye klabu ya Simba wanakwenda kujiunga na wapinzani wao Yanga. Thamani ya klabu ya Simba inapungua kwa sababu wale wachezaji wao ambao wamekaa kwa muda mrefu wanaondoka wanakwenda kujiunga na wapinzani wao. Leo hii Yanga labda wamekwenda kumshawishi Jean Charles Ahoua. Ni rahisi kwa Jean Charles Ahoua kuondoka Simba kwenda Yanga kwa sababu kama Mohamed Hussein alikaa misimu 10, mwisho wa siku kaenda Yanga. Yeye ni nani ambaye amekaa msimu mmoja, misimu miwili? Haya mazingira ambayo wanayatengeneza yanaifanya Yanga ionekane ni sehemu ambao wachezaji wanakwenda kupata mafanikio.
Ndio.
Na hii iko pale barani Ulaya katika nchi ya Ujerumani kati ya Borussia Dortmund na Bayern Munich.
Yes.
Kuna mazingira wachezaji wengi key players ambao walikuwa Dortmund wanaondoka wanakwenda kupata mafanikio wapi? Bayern Munich, kina Mario Götze, kina Mats Hummels ni wachezaji ambao walikuwa ni wakubwa, kina Robert Lewandowski walifanya vizuri Dortmund, lakini wanaenda kumalizia mpira Bayern kwa sababu kuna mazingira yametengenezwa kwamba klabu kubwa nchini Ujerumani ni nani?
Mats Hummels. Yes. Robert Lewandowski.
Ni Bayern. Kwa hata ucheze vipi uzunguke wewe, lakini mwisho wa siku ili uonekane mchezaji mkubwa uende Bayern. Sasa kwa hii kitu ambacho kinatokea, wa viongozi wa klabu ya Simba wanatakiwa kupambana kulinda thamani ya klabu yao. Ikiendelea hivi mara 3, mara 5, mara 10, sasa itakuwa ni kawaida kwamba lazima ili uonekane wewe umepata mafanikio au umecheza kwenye timu kubwa ucheze Yanga, kitu ambacho kwangu mimi naona Simba kwa brand waliokuwa nayo, kwa mafanikio waliokuwa nayo, kwa ukubwa waliokuwa nao,
Kuongezea Simba na brandi kubwa kuliko Yanga.
kwa brandi kubwa waliokuwa nayo, kwa ukubwa waliokuwa nayo, mashabiki waliokuwa nao, hawataki kuruhusu hiki kitu. Mohamed Hussein mchezaji ambaye amekuwa kapteni kwa muda mrefu anaondoka. Leo hii Yanga wataenda kugonga hodi pale Simba, watamtaka Musa Kamara, ataona Mohamed Hussein kaenda, yeye ni nani? Kwa hiyo wanatakiwa kupambana sana klabu ya Simba kulinda thamani ya klabu yao.
Kulinda thamani ya klabu ni kwa kuongeza mikataba, kuongeza nani maslahi Nashon.
Kuna vitu vingi. Cha kwanza
Huyu Nasho hajui siasa za mpira wa Tanzania.
Ngoja mwache aongee, mwache na wewe utaongea.
Mwache, mwache ndugu yangu, mwache.
Ehe.